الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد وآله وصحبه. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ikiwa ni furaha kuja kukutana na ndugu zetu ambao kwamba waumini waliohudhuria katika jalsa kama hii, na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kushirikiana katika kufikisha ujumbe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nao ni ujumbe wa da'wa ila Allah. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyetuamrisha ya kuwa tumfikishie na tufanye kazi yake ambayo kwamba ameweza kutuachia. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyokuja, yaballighu anni walau aya, nifikishieni japo ni aya moja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatusharifisha na akatukalifisha katika jambo kama hili. Insha Allah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tutaweza kushiriki katika jalsa kama hizi, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'ala amalana hadha khalisan liwajhihi alkarim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asijalie amal zetu zikawa ndani yake pana riya au pana ujbi ndani yake. Ajalie yote tunayofanya twafanya mukhlisina lahu ddin, twafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani fillah, mwezi mtukufu huu wa Ramadhan ambao kwamba tushamaliza thuluthi ya kwanza au kumi la kwanza, na huku kila mmoja wetu ashangaa, Ramadhan tumeianza kama jana, lakini tuangalie yale masiku yanavyokata na masiku yanavyotembea. Lakini pia hili liwe ni funzo kwetu sisi wanadamu ya kuwa namna hivi Ramadhan inavyotembea kwa haraka ndivyo namna umri wetu unavyokatika, umri wetu unavyomalizika. Mmoja katika washairi wa Kiarabu katika maneno yake makubwa ya hikma asema ya kwamba daqatu qalbi almar'i qailatun lahu inna alhayata daqaiqu wa thawani, ya kuwa mapigo ya moyo ya mwanadamu yanavyopiga huwa yakimwambia huyu mwanadamu Ya kuwa huu uhai wa ulimwengu si uhai mrefu wala si maisha makubwa. Utakavyoishi utajiona ni kama mtu ulioishi dakika au masaa. Ndivyo uhai wa mwanadamu ulivyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim alivyotuletea ama alipotuletea kuhusiana na faradhi hii ya siyam, akausifu mwezi wa Ramadhan baada ya aya ya shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan, kutuelezea umuhimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan na kazi au wadhaif ambazo kwamba zatakaniwa kwa mwanadamu awe atasimama nazo, ni pale anapotambua mwanadamu ya kuwa mwezi wa Ramadhan ndio shahrul Qur'an, ndio mwezi wa kusoma Al-Qur'anul Karim, kwa sababu Ramadhan ndio mwezi umeteremshwa fardhi kama hili ya Al-Qur'an. Lakini pia katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ya kwamba katika malengo ya shahru Ramadhan ni kuweza kutengeza nyoyo zetu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akausifu mwezi kama huu akasema ya kwamba ni ayyaman ma'dudat, ya kwamba ni masiku yenye kuhisabika, ni masiku ambayo kwamba ni kidogo. Sasa swali kubwa ni mimi na wewe, ni yapi ambayo kwamba tumeweza kuyafanya na kuyatanguliza katika haya masiku yaliyomalizika? Ikiwa tumefanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie, na ikiwa nao tumekuwa na taksir, basi bado yapo masiku ya mbele haya, tujaribu kujikaza na kujipinda katika kufanya amali. Darsa kama hili tumeambiwa ni jalsa ambayo kwamba husomeshwa kitabu cha Al-Arba'in An-Nawawiyya cha Al-Imam An-Nawawi, na tukaelezwa ya kwamba imefikia katika hadithi ya 4 kwenye kitabu kama hiki cha Al-Imam An-Nawawi, kitabu maarufu na ni kitabu kilichopata iqbal kwa wengi wanakisoma, bal ni katika mutun za hadith ambazo kwamba zimewekwa kama muqarrarat katika baadhi ya madarisi, katika baadhi ya kulliyat, bal katika baadhi ya jamiat. Hadithi ya leo ni hadithi ya 4 katika kitabu hiki cha Al-Arba'un An-Nawawi. Hadithi yenyewe imekuja an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله wa shaqiyyun au sa'idun, fawallahi alladhi la ilaha ghayruhu inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nari fayadkhuluha wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi'amali ahli aljanna fayadkhuluha. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ni hadithi ilobeba mambo mengi, lakini kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tutatabaruku kuelezea kwa kadri ya imkan ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuafikia. Hadithi imepokewa na Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud ni nani? Abdullah ibn Mas'ud ni sahaba mtukufu. Yeye jina lake au kunya yake ni Abu Abdurrahman, jina ni Abdullah ibn Mas'ud ibn Ghafil ibn Habib. Yeye ni katika makabila ya Kiarabu, katika kabila la Hudhail, ametokamana na kabila la Hudhail. Kwa dhurufu ambazo kwamba zilizompata mzazi wake katika kuua kule kwao, mpaka ikabidi akimbie kwao, akaja Makka, akataka himaya katika baadhi ya kabaili za Kiquraish, aishi Makka. Lakini tunapotaka sisi, Abdullah ibn Mas'ud ilipofika da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawa yeye ni katika awail almuslimin, watu wa kwanza waliyemwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Riwaya katika siyar na akhbar zaeleza kwamba Abdullah ibn Mas'ud alislimu kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuenda kwenye nyumba ya Al-Arqam ibn Al-Arqam, kwa maana alikuwa ni mtu wa sita kuingia katika Uislamu, na akawa na nasib kubwa ndani ya Uislamu, ikiwa Abdullah ibn Mas'ud yeye ndiye awwal man jahara bil Quran, mtu wa kwanza aliyekuwa na tahaddi kuenda kuidhihirisha Quran, kuisoma kwenye hadhara ya Makureshi. Abdullah ibn Mas'ud yeye aliwahi kupata alhijratain, alhijra ila alhabasha walhijra ila almadinati almunawwara. Abdullah ibn Mas'ud aliwahi kushuhudia vita na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama vita vya Badri na vinginevyo. Na yeye ndiye yule ambaye kwamba aliweza kumuua Abu Jahal baada ya kuwa Abu Jahal kwenye vita vya Badri ameangushwa na kina Muadh na Muawidh abnaya al-Afra. Abdullah ibn Mas'ud yeye alienda kumkata kichwa Abu Jahl na kuleta habari kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Abdullah ibn Mas'ud ni katika al-mukthirun fi riwayat al-hadith, ni katika wale masahaba waliopokea hadithi nyingi kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Abdullah ibn Mas'ud yeye ni katika watumishi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mpaka akawa na yeye ni kama katika ali baiti Rasulillah, ambao kwamba anaweza kuingia kwa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wowote bila ya idhini, kwa kuwa yeye alikuwa ni mtumishi wa Mtume na akitembea na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni hadithi ameipokea yeye, asema hadathana Rasulullah, ametuhadithia sisi Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa as-sadiqul masduq. Hii tunaiita Ni jumla aridha. Jumla aridha. Abdullah ibn Mas'ud amsifia Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa yeye ni as-sadiqu fi jamii ma yaqulu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mkweli katika kila ambalo kwamba analolisema. Nini maana ya as-sidq? Maana ya as-sidqi ni useme jambo ambalo kwamba ni mutabiqun lilwaqi, useme jambo lilivyo, unaitwa wewe ni as-sadiq. Kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye ni as-sadiq. Na kwa nini asiwe ni as-sadiq Mtume sallallahu alayhi wasallam? Na yeye ndiye alisifiwa na Al-Qur'anul Karim, akiambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Almasduq, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mwenye kusadikiwa, ni mwenye kuaminiwa kwa lile ambalo kwamba amelisema, kwa maana ni almasduqu fima uhiya ilayhi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Sayyidina Jibril kana yatihi bisidq, Jibril akimjia na maneno ya kweli, nayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yasema ya kwamba yujma'u inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu. Hii ni hadithi inayozungumza ya khalqi ya al-insan, namna gani mwanadamu anavyoumbwa kutokamana na babake na mamake, yani kwenye tumbo lake ile khalqi yake yaanza vipi? Asema Mtume, inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu, yujma'u, yuwakusanywa, khalquhu, umbile lake. Kwa maana yujma'u ay yuhfadhu, yahifadhiwa na kukusanywa sehemu moja lile umbile lake, ay maddatu khalqihi, ile mada au asli ya kuumbwa kwake, ambayo ndio iliyopendelewa khalquhu hapa ni almau alladhi yukhlaqu minhu, yale maji anayoumbiwa nayo mwanadamu yanakusanywa fi batni ummihi, katika tumbo la mamake, ay fi rahim al-um. Yale maji yanapoingia yanakusanywa sehemu moja, 40 yawman nutfatan, huwa kwa muda wa siku 40 yale maji yanabakia kuwa ni nutfa, kuwa ni tone la manii. An-nutfa ni ile asl alma as-safi, yani yale maji vile yanavyoingia yanabaki hali ile ile kwa muda wa siku 40. Hii ndio katika atwar anazoumwa nazo mwanadamu, mageuko na mabadiliko anayoumwa nayo mwanadamu. Kwa maana mwanadamu ameumbwa, wa khalaqnakum atwara, kwa maana tumewaumbeni nyinyi atwaran, ni watu ambao kwamba wenye kuingia katika mabadiliko. Kila siku unaingia katika mabadiliko haya, mabadiliko haya, mpaka hapo ambapo kwamba utafikia. Na hili kiakili mwanadamu yajionea, wewe ulikuwa vipi kabla ya miaka 10, ulikuwa vipi kabla ya miaka 20, na ulikuwa vipi kabla haujakuwa wewe ni murahiq, upo katika mahdi. Waona mtoto mdogo akizawa namna anavyobadilika anavyobadilika mpaka afikie pale ambapo kwamba umefikia wewe. Hii ni dalili ya kwamba kuanzia asli yako kwenye tone lile la manii ulikuwa wewe umeumbwa kwa atwar, mabadiliko.
Umebadilika min halin ila halin ila hal. Na haya yapo katika Al-Qur'anul Karim, yamethubutu kwenye khalqi ya al-insan, namna mwanadamu alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, kisha baada ya 40 mwanadamu yule lile tone la maji labadilika likawa ni nutfa, likawa ni alaqa. Alaqa ni qit'atu dami ambalo kwamba lam taibas, tone la damu ambalo halijakauka. Yale manii baada ya kuingia katika ile Mwenyezi Mungu aliyoisifu fi qararin makin, kwenye rahimi almar'a, inapoingia kwenye uzazi ule, kwenye lile tundu lake ambalo kwamba ndio atatengezwa mwanadamu, huwa likibakia kama manii kwa muda wa siku 40. Baada ya siku 40 yale manii yanabadilika kwenye hali ya umaji, inabadilika ikaingia katika hali ya damu, huwa ni tone la damu ambayo kwamba, lakini si damu iliyoganda, si damu iliyokauka, la, ni damu ambayo kwamba bado ni majimaji pia, kwa muda nao mithla dhalik, kwa muda wa siku 40. Kisha baada ya hapo, thumma yakunu mudghatan, kisha lile damu nayo inabadilika ikawa ni mudgha, ni nofu la nyama. Damu inabadilika ikawa nofu la nyama, mithla dhalik, kwa muda wa siku 40. Baada ya hapo asema kwamba thumma yursalu ilayhi almalak, kisha hutumiliziwa malak ambaye kwamba ni muwakkal linafkhi arruh, au malak ambaye kwamba ni muwakkal likitabati alajal walarzaq wal'amar. Anatuma malak kama yule, fayanfukhu fihi ruha, anampulizia yule mwanadamu roho yake. Kwa maana yule malaika anayekuja huwa ni malaika aliyepewa roho ya kiwiliwili cha yule ambaye kwamba atataka kuzaliwa. Na hapa twapata faida ya kwamba mwanadamu ameumbwa na vitu viwili. Mwanadamu kuwa mwanadamu ni kitu ambacho kwamba kimeumbwa kutokamana na vitu viwili. Kitu cha kwanza ni arruh na kitu cha pili ni aljasad. Kitu cha kwanza ni arruh, cha pili ni aljasad. Aljasad ndio hili ambayo kwamba imetokamana na nini? Na manii. Manii yakageuka yakawa damu, damu ikageuka ikawa nofu la nyama, ile nyama ikageuka ikaingizwa ndani yake ruhu. Kwa hiyo bila ya hizi ziwili wewe hauitwi mwanadamu. Bila ya hizi ziwili wewe hauitwi mwanadamu. Kwa maana mwanadamu anapokosa roho huwa tayari si mwanadamu, si mtu. Wewe angalia saa hii waweza kuwa unaitwa Muhammad au Ali, una roho, ni kiwiliwili kilichovishwa roho, lakini mujarrad huyu huyu Muhammad au Ali inapofika wakati wa kufa, roho yake tu inapotolewa, hata mtoto wako hakuiti tena Ali wala hakuiti tena Muhammad, la, inaulizwa jamaa, marehemu au maiti itatoka lini nyumbani? Maiti itapelekwa lini msikitini? Marehemu atasaliwa saa ngapi? Hauiti tena Muhammad. Ama ushawahi kusikia mtu aliyekufa bado aitwa kwa jina lake? Ataitwa marehemu au ataitwa nini? Maiti, kwa sababu lile jina ambalo kwamba liliozuka kwako la Muhammadi lilipatikaniwa baada ya wewe kuwa ni muktamil baina aljismi waruh au baina aljasadi waruh.
Kisha hivi vitu viwili sasa, ruh na jasad, utaona zote zimetoka sehemu tofauti. Aslu ljasad imetoka na nini? Min turab, na aslu ruh imetoka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa nafakhtu fihi min ruhi. Ruh inafungamana na al-umuru al-ulwiya, na aljasad inafungamana na al-umur as-sufliya. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Lakini ruh inafungamana na mambo ya mbinguni, mambo ya juu, kwa maana roho ndiyo kila kitu kwa mwanadamu. Fa anta birruhi la biljismi insanu. Wewe ukienda kusoma kwenye Unwanul Hikam atuambia ya kwamba patiliza uitengeze roho yako, patiliza utengeze nafsi yako, wastakmil fadailaha, na utengezee fadhail za nafsi na roho yako, kwa sababu fa anta bilruhi la biljismi insan, wewe ni roho, wewe si kiwiliwili. Kiwiliwili kitaenda kuingizwa mchangani, kiende kioze, kimalizike, lakini ruh itabakia, na ruh ndiyo itakayoadhibiwa au ruh ndiyo itakayoneemeshwa. Kwa mwanadamu baada ya kwamba amekamilika ndani ya tumbo la mama yake kwenye rahim, atatumiliziwa malak ambao kwamba aliyewakilishwa kuja kukupa roho. Fayamfukhu fihi arruha, atakuja ampulizie roho yule malak. Baada ya kumpulizia roho, wayumaru bi arba'i kalimat, yule malaika ataamrishwa maneno manne, vilma vinne. Ataamrishwa bikatbi rizqihi, haya mwandikie riziki yake itakuwa kiasi fulani. Kwa maana ile riziki ulioandikiwa ndio riziki utakaoipata. Utaandikiwa ajal, muda wako, umri wako utakuwa ni mahdud, wal umru mahdud la yunqasu minhu wala yuzad. Umri wako ni umri maalum, inapofika ajal itakuwa hatuna tena uwezo, la yastaakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Hatuna uwezo wa kutanguliza, hatuna uwezo wa kupunguza. Itaandikiwa ajali yake, kisha itaandikiwa amali yake, itafanya amali kiasi gani, na itaandikwa mtu huyu atakuwa ni shaqi au itakuwa ni nani, ni said, ni mwema au ni mbaya. Kisha Mtume akaendelea sema, fa wallahi alladhi la ilaha ghayruhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaapa akasema, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna, mmoja wenu atafanya amal ya watu wa peponi mpaka isibakie kati yake yeye na pepo illa dhiraa. Hapa pepo yo hapo kuingia tu, baada yake fayasbiqu alayhi alkitab, ile kitabu aloandikiwa kwenye tumbo la mama yake ya kuwa atakuwa ni shaqi au atakuwa ni said itangulie, akafa katika hali mbaya, akaenda motoni. Na utaona mtu afanya maasi, amali ya ahli nar, mpaka ukaona huyu wa motoni moja kwa moja. Kisha baada yake akabadilika, akafanya amali ya ahli al-akhirah, akatanguliwa na mauti, akafariki, akawa ni katika ahlul janna, akaingia wapi? Peponi. Kwa maana al-umuru bi khawatimiha, hakuna anayejua mwisho wa mtu, hakuna anayepewa uwezo wa kumhukumu mwenzake. Sasa muona mwenzako wewe asi, mwenzako fasik, muombee hidayah kwa Mwenyezi Mungu, usimhukumu kwamba yule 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 motoni moja kwa moja. Asa an yasbiqa alayhi alkitab fayamal bi'amali ahli aljanna, uweza akabadilika mwisho wa umri wake. Wangapi ambao kwamba wameshuhudiwa ilikuwa mwanzo wao ni mbaya, baada yake mbeleni wakabadilika wakawa watu wema. Na wangapi ambao kwamba walioshuhudiwa ni wema, Baada yake wakaja wakabadilika wakawa wabaya, waliyadhu billah. Ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala at-tawfiq, Mwenyezi Mungu akuwafikie katika hidayah, Mwenyezi Mungu akuwafikie katika kuongoka kwenye njia iliyokuwa ya sawa. Ikhwati fillah, hii ni hadithi kama tulivyotanguliza kusema ni hadithi ambayo kwamba imekusanya mambo mengi, kwa maana fiqhu alhadith wama yurshidu ilayhi alhadith, fiqhi ambayo kwamba tunaipata au mafhumu tunayapata katika hadith na uongozi ambao kwamba hadithi kama hii inaweza kutuongoza na kutupeleka ndani yake, ni kwamba yatuelezea atwarul janin fi rahim, yani pati za mtoto katika rahim, kizazi cha mamake. Yatudulisha hadith anna aljanin yataqallamu fi 120 yawman, huyu kijana anapata mabadiliko katika siku 120, kwa maana mabadiliko mara tatu, 40 40 40. Anapitiwa na 40 ngapi? Tatu katika tumbo la mamake. Lakini pia hili, kwa nini 40? Kwa nini 40? Hii 40 ina siri kubwa sana. 40 ina siri kubwa sana, si sehemu ya kueleza hapa kwa ajili ya kuchunga wakati, lakini hebu chunguza wewe sehemu nyingi, wewe kwenye idadi nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam anaipiga mifano ni 40. Hata hadithi ile ya mtu kupita mbele ya mwenye kusali, lau ya'lamu al-mar, lau atajua yule mwenye kupita, ma baina yadai al-musalli, kupita mbele ya mwenye kusali, uzito wake na madhambi yake na makosa yake, lakana an yaqifa 40, angekhiari asimame 40. Mtu anapokufa baada ya 40 ndio huwa amemalizika ile mwili mzima kuoza mtu. Yani 40 zimetajwa mara nyingi. Hata siku ya Kiyama watu watasimama kwa muda wa miaka 40, kwenye hisabu itachukua miaka 40. Waka utaona imekaririka sana, hii ni 40. Hata mitume wamepewa utume wakiwa na miaka 40. Kwa wewe mwenyewe urudi utafuta ile siri ya hisabu ya 40. Sasa mwanadamu yatakallam fi 120 yauma, anakuwa na mageuko na mabadiliko ya siku 120 katika thalathati atwar, kwa maana fi kulli 40 yawman minha yakunu fi tawri, fayakunu fi al-40 al-ula anakuwa ni nutfa, wa fi al-40 athaniya anakuwa ni alaqa, wa fi al-40 athalitha anakuwa ni mudgha. Thumma ba'da al-120 yawman, kisha baada ya hizi 43 ambazo kwamba ni siku 120 anaanza kupulizwa roho yule mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayuha nnas in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin. Akaanza asili ya kwanza ambayo kwamba hii ni alaqa yenyewe au nutfa yenyewe, asli yake imetokamana na turab. Asema Mwenyezi Mungu katika Suratul Mu'minun, asema walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, ya kuwa tumemuumba mwanadamu min sulala. Nini maana ya sulala? Sulala ni al-khulasa, yani ile kondo au kile mchanga uliotolewa safi, baada ya kwamba mchanga umekusanywa sehemu moja na ukafiningwa ule mchanga, ukatolewa yale maji safi yaliyotokamana na ule mchanga, ndio sulala.
Min sulalatin min tin. Na hapa pana min mbili zimekutana, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, na zote hizi min zina maana tofauti. Kwa wale ambao kwamba wanasoma katika lugha za Kiarabu kwenye maani al-huruf, hii ni min ni katika hurufu al-jar, lakini ina maani nyingi. Lakini hizi mbili hapa min sulalatin, hii min ya kwanza ni ya ibtidaia, ni min ya ibtida, kwa maana walaqad khalaqna al-insana min sulala, tumemuumba mwanadamu kuanzia, ni kutokamana na kuanza na udongo au mchanga. Hii min ya pili ya min tin si ya ibtida, min ya pili ni min ya bayani, ni min ya nini? Ya bayani. Yani tumeanza kumuumba mwanadamu min sulalatin, kuanzia kutokamana na mchanga safi, min tin, na mchanga wenyewe ni tin, ni udongo, au sulala yenyewe ni hili tin. Kisha baada yake thumma ja'alnahu nutfatan, kisha tukajaalia asli ya ule udongo ulotokamana au uloumbiwa mwanadamu tukajaalia ni nutfa. Nutfa yenyewe ikaekwa fi qararin makin. Qarar aliyoikusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ile mustaqarri ya rahim ya mwanamke, kile kizazi cha mama ndio qararun makin aliyoipendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha nutfa ile nayo ikaendelea kuumba, thumma khalaqna nutfata alaqatan, kisha ile nutfa au tone la manii lile likaumbiwa likawa ni kipande cha damu. Fa khalaqna alalaqata mudghatan, kisha kile kipande cha damu tukakigeuza tukakiumbia kipande cha nyama, ni nofu la nyama. Fa khalaqna almudghata idhama, kisha baada ya pale tukaweza kugeuza na kuliumbia ile nyama tukaigeuzia mifupa. Fakasawna alidhama lahma, sasa ile mifupa sasa tukaivisha nyama, mifupa tukaivisha nini? Nyama. Angalia hapa katika siri ya Qur'an na mfumo wa Qur'an katika kueleza namna anavyoumbwa mwanadamu, namna anavyoumbwa mwanadamu. Mwanadamu anapofika katika mwezi wa 4 kwenye kuumbwa kwake kwenye tumbo la mama yake, tayari anakuwa ni mtu amekamilika, ashakuwa mudgha ndani yake. Sasa hii ni mudgha ndiyo inaumbiwa mifupa, inaumbwa mifupa ya mwanadamu, mikono kadha kadha. Kisha baada yake mwanadamu anakuwa ni nofu tu hivi la nyama. Baada ya kuumbwa mifupa ndio ile mifupa ikatukuliwa, ile nyama ikaingizwa ndani ya nini? Ya mifupa, akawa sasa mwanadamu amekamilika pale. Ndiye anatumiwa yule malaki wa roho, anakuja kumpulizia nini? Roho. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu akasema nini? Thumma ansha'nahu khalqan akhar. Kwa maana mwanadamu anapitia atwar. Anasema hiyo ni mlango mrefu sana na mpana, nyakati ndio hazitoshi, lakini thumma ansha'nahu khalqan akhar, baada ya pale mwanadamu huandilizwa tena kuumbwa vengine, huandilizwa tena kuumbwa vengine. Wewe lau utafanya istiqra, hata ukaenda kwa madaktari, utakuta mara nyingi mtoto aliyefikisha miaka 7, miezi 7 kwa tumbo la mama yake, huwa mara nyingi akizawa yuko hai, lakini hakuna mtoto anayezaa kwa miezi 8 akawa hai. Hakuna mtoto anayezawa kwa miezi 8 akawa hai. Mtoto huwa hai kwa miezi 7 na miezi 9. Kwa maana kwenye miezi 7 tayari amekamilika na ashapuliziwa roho. Baada ya pale ashakamilika, thumma ansha'nahu khalqan akhara. Hii nao ni marhala mingine kati ya kutoka mwezi wa 7 mpaka kufika mwezi wa 9.
Kutoka mwezi wa saba mpaka kufika mwezi wa tisa ni marhala mengine. Kwa maana mtoto akiwa na miezi 6 tayari yeye amekamilika. Kwa maana mwanamke anaweza kuzaa kwa miezi 6 na mtoto akawa amekamilika na akaishi. Hata wewe ikiwa umeoa, usiwe na shaka, umeoa mwezi wa kwanza, mwezi wa sita tu mke wako amezaa. Sasa mtoto sio wangu, hajafikisha hata miezi 7 hata miezi 9. Hii kisa imetokea wakati wa Saidina Ali. Kuna mmoja alioa, baada ya kuoa kwa muda wa miezi 6 mtoto mke wake akazaa. Miezi 6 mke akanini, yule jamaa akawa na shaka sana, sema hapa lazima hapa kulikuwa na jamu takdimi hapa, pana mtu alitangulia hapa, ndio baada yake nikaja. Akaweza kumkanusha yule mtoto, huyu si wangu. Yule mwanamke ambaye la, huyu mtoto ni wako, mimi nina hakika, siwezi kukukhini. Wakachukua ile kesi ikaenda mpaka Saidina Ali. Saidina Ali akaulizia, haya ni vipi masala kama haya? Yule mwanamke akaeleza. Saidina Ali akasema naam, yawezekana haya masala Qur'ani yameeleza kwa mtoto anazaa kwa miezi 6. Vipi ya Saidina Ali, vipi masala? Akamwambia Qur'ani imeeleza kwamba wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, mimba kubebwa kwake, mimba mpaka kuzawa kwake mimba ni miezi mingapi? Ni miezi 30. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, mtoto kubebwa kwake kwenye tumbo la mama na mpaka kuzaliwa kwake ni miezi 30. Miezi 30 ni miaka mingapi? Naam, miezi 30 ni miaka mingapi? Mwaka ni miezi mingapi? 12. Sawa, 12 na 12 24 na miezi 6. Sio? Kwa hiyo ni miaka 2 na miezi 6. Mtoto kubebwa mpaka kuachishwa kunyonya, wafisaluhu maana yake kuachishwa nini? Kunyonya ni miezi 30. Saidina Ali asema Qur'ani ndio ilivyozungumza kuanzia kubebwa mimba mpaka kuachishwa mtoto kunini? Kunyonya ni miezi 30, kwa maana miaka 2 na miezi 6. Kisha kwenye aya nyingine Qur'ani imetueleza ya kwamba mtoto anaachishwa kunyonya kwa miaka mingapi? Kwa miaka 2. Sawa, mtoto yanyonyeshwa kwa miaka 2. Kwa hiyo miaka 2 ya kunyonyeshwa mtoto ambao kwamba ni miezi 24 na miezi 6 ile ya mimba. Tathubutu. Tumefahamiana sio? Kwa hiyo mtoto miezi 6 huweza akawa amekamilika na akazawa, hakuna shida. Lakini miezi 8 mtoto hawezi kuishi kwa sababu tayari thumma insha'nahu khalqan akhara, mtoto ametoka kwenye taub ile ambayo kwamba alikuwa amekamilika, ameanzwa tena upya katika kuundwa yule mtoto kwenye tumbo la mama yake, na yote ni mtendakazi wa Mwenyezi Mungu. Fatabarakallahu ahsanu alkhaliqin. Katika mtoto huyu kuumbwa kuna marhala hayo, na marhala ya pili ni marhala ya nafkhu ruh. Marhala ya nafkhu ruh kwa mtoto ndani ya tumbo, ittafaqa alulama annahu ni ba'da mudhiyi 120 yawman ala alijtimai baina azawjayn, na hili inakuwa ni baada ya 4 ashhur na kuingia katika mwezi wa tano. Na haya ukiyapata kwa madaktari wanakueleza zaidi. Ruh ni nini? Arruh ni ma yahya bihi linsan, ile anaomfanya mwanadamu akawa na uhai ndio roho. Na ruh ni min amri llah, hakuna anayejua masala ya ruh isipokuwa Mwenyezi Mungu. Yasalunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi Illa qalila. Lakini al-Imam an-Nawawi katika sharhi ya al-Imam ya Sahihi Muslim asema katika kuieleza ruh ya kwamba ar-ruh ni jismun latifun sarin fil badan mushtabikun bihi ishtibak al-ma bil'ud al-akhdar. Hii ni taarif ambayo kwamba ameieleza al-Imam an-Nawawi kwamba ni jismun latif. Jismun latif maana yake ni kitu ambacho kwamba huwezi kukihisi, ni kitu ambacho kwamba hakishuhudiwi kwa macho, kimefungamana na kiwiliwili cha kiwiliwili au mwili wa mwanadamu, fungamana na mwili wa mwanadamu. Katika Ihya Ulumuddin ya al-Imam al-Ghazali amesema kwamba ar-ruh ni jawharun mujarradun mutasarrifun fil badan. Lakini wote maelezo yote haya yaonesha kwamba hakuna anayejua nini, anayejua roho, hakuna anayejua roho. Katika hadithi hii pana fiqhi ya tahrim isqat aljanin, mtu kwenda kutoa mimba, mtu kuenda kuharibu mimba. Itifaki ya wanawazuoni wameafikiana ala tahrim isqat aljanin ba'da nafkhi ruhi fihi, wa'tabaru dhalika jarimatan la yahillu lilmuslim an yaf'alahu, ni kosa ambalo kwamba muislamu yoyote hafai kulifanya kwa sababu ni jinaya ala hayyin mutakamili lkhalqi dhahiri lhaya. Bal wanazuoni wakasema yoyote ambaye kwamba ataharibu, ataenda kutoa mimba na tayari yule janin ni muktamil katika khalqi yake na ni dhahirul haya, tajibu diyatu fi isqatihi in nazala hayyan thumma mata. Leo utaenda kutoa mtoto yule akatoka akiwa hai kisha akafa, unatoa dia na pana ukuba malia wa hakadha, masail fiqhia ambayo ni marefu. Lakini wakaenda isqat aljanin qabla nafkhi ruh, kabla ya mtoto hajafika marhala ya nafkhi ruh, pia wakaenda kwamba pia ni haramu. Aghlabu alfuqaha wasema ni haramu, na dalil pana hadithi nyingi ambayo kwamba afadat anna takhliqa yabda'u fi nutfa, ile kuumbwa inaanza kuanzia kwenye lile tone la manii. Hadithi iliyopokea al-Imam Muslim kutoka kwa Hudhaifa ibn Usaid ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha marra bin nutfati 42 laila, inapopitia lile tone la manii siku 42 au katika riwaya bid'a wa 40 laila, ba'atha Allahu malakan fasawwaraha wa khalaqa sam'aha wa basaraha wa jildaha wa lahmaha wa idhamaha. Kwa hadithi hii ya kwamba ule janin anaanza kuumbwa na kusawirishwa kuanzia mwanzo wa kwenye lile tone la manii baada ya kupitiwa na siku 40. Na masala haya yameelezwa sana ukienda kwenye Jami al-Ulum wal-Hikam ya Ibn Rajab al-Hanbali, ameeleza ya kwamba pana wanazuoni walioruhusu katika fuqaha kwa mwanamke kwenye isqat ma fi batniha ma la yunfakh fihi ruh, waja'aluhu kal-azl, wamejalia ile wakatukulia yani ni qiyasi al-azl, kunna na'zilu, sawa. Masahaba wasema kwa tulikuwa tukifanya azli. Azli ni mtu alale na mke wake, kisha inapofika wakati wa kuinzal ya kutoa manii asimwagie kwa mwanamke, amwagie nje, ile ndio inaitwa nini? Al-azl. Sasa wakati kwa qiyas, maadamu ile janin kabla nafkhi hukmu yake ni hukmu al-azl, ni hukmu al-azl. Pana waliojuzisha kwa kupitia hili ya kwamba kunna na'zilu wal Qur'an yanzil, ilikuwa tukifanya azli na Qur'ani bado ina nini? Inateremka. Na panao hata waliokataza hata hiyo azli katika wanawazuoni kwamba ni azli pia, kwa maana kumwagia nje pia, pana wanazuoni ambao kwamba wanakataa. Lakini jumhur au wingi wa wanazuoni ni kwamba la yamtani'u bil azli Idha arada Allah khalqahu. Katika Ihya Ulumuddin ya Al-Imam Al-Ghazali, yeye amekataa masala kama haya ya mtu kufanya isqat, kutoa mimba au kuharibu mimba. Katika hadithi hii tunapata ilmu Allah Ta'ala, kwa maana Mwenyezi Mungu yeye yaalamu ahwal al-khalqi qabla an yakhluqahu. Mwenyezi Mungu atujua kabla hajatuumba, ajua huyu riziki yake, huyu amali yake, huyu ajali yake, huyu atakuwa shaqi au atakuwa said, huyu atakuwa kwenye iman, atakuwa katika taa, atakuwa kwenye kufri, atakuwa katika maasiya. Yote haya yapo katika qadha na qadari ya Mwenyezi Mungu, kwa hadithi ma min nafsin manfusatin illa waqad kataba Allahu makanaha min aljannati au an-nari wa illa qad kutibat shaqiya au sa'ida. Faqala rajulun ya Rasul Allah afala namkuthu ala kitabina wa nad'a al-amal. Hili swali sio peke yako, pana masahaba alimuuliza Mtume Rasulullah, basi kwa nini tusikae tu kuangalia kitabu ya Mwenyezi Mungu imetuandikia vipi? Na haja gani kujisumbua sisi kutafuta kuswali? Ikiwa Mungu ameniandikia ni swali nitaswali, ikiwa Mungu ameniandikia mimi ni shaqi ni shaqi, ikiwa Mungu ameniandikia mimi ni kadhaa ni kadhaa. Mtume akamwambia i'malu, nyinyi fanyeni, fakullun muyassarun lima khuliqa lahu, kila mmoja wetu amefanyiwa wepesi lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amemuumbia. Wewe ni ufanye, wewe ni mukallaf ufanye, wewe si mukhayyar. Mwanadamu si nini? Si mukhayyar. Mwanadamu ni mukallaf, amekalifishwa yeye afanye, na kila mmoja ni muyassar lima khuliqa lahu. Amma ahlu saada fayuyassaruna liamali ahli saada, wa amma ahlu shaqawa fayuyassaruna liamali ahli shaqawa. Cha Mtume akasoma fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra. Mtume akasoma aya kama hili. Kwa ilmu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anaijua. Na masala ya al-ihtijaj bil qadar, haya ni masala ambayo kwamba sisi tumekatazwa mtu kutoa hoja kwamba sisi qadar tutafuata qadar, kuingia katika watu ambao wenye mu'taqadat ya al-qadariyya na watu wana itikadi ya nini ya al-qadariyya. Sisi Mwenyezi Mungu alilotuandikia ndivyo alivyotuandikia, lakini sisi Mwenyezi Mungu atuambia waqul i'malu, nyinyi fanyeni, fasara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Pana masala ya al-a'malu bil khawatim, kwamba amali yazingatiwa mwisho. Kwa hiyo ndio ile hadithi ikasema kwamba mtu aweza akafanya amali ya watu wa pepo mpaka ikawa yeye na pepo ni dhiraa tu imebaki, cha baada yake fayasbiqu alayhi alkitab fayamal biamali ahli annar, na mtu aweza akafanya amali ahli annar mpaka ikawa imebaki yeye na moto ni pale tu. Hii inaonyesha kwamba innamal a'malu bil khawatim, a'mal yazingatiwa mwisho. Kwa hiyo mwanadamu la yaghtaranna bidhahiri hali linsan, mwanadamu hafai kughurika na hali ya dhahiri ya mwanadamu alivyo. Fa innal ibrata bil khawatim, mazingatio yazingatiwa mwisho, na mtu asikate tamaa na dhahiri alhal ya insan, kwa sababu alibra bil khawatim. Nas'alu Allah ta'ala athabata ala alhaqi wal khair wa husni alkhatima. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara nyingi akithirisha dua, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinika wa ya musarrif alqulub sarrif qalbi ala ta'atika. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiomba dua kama hizi, ewe mwenye kugeuza nyoyo, nyoyo zipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna quluba bani adam baina usbu'aini min asabi'i arrahmani azza wa jalla kaqalbin wahidin yasrifuhu kaifa yasha. Mtume asema kwamba moyo au nyoyo za wanadamu zipo kwenye uwezo wa Mwenyezi Mungu, zipo katika kudra ya Mwenyezi Mungu kuzigeuza anavyotaka. Cha Mtume akaomba dua, Allahumma ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atika. Kwa hiyo moyo wa mwanadamu ni kitu ambacho kwamba chabadilika mara kwa mara. Kwa hiyo angalia wangapi ambao Kwamba waliingia asubuhi wakiwa si Waislamu, ikifika jioni tayari ni Waislamu. Mtu ambaye kwamba ameamka ni mu'min, ikifika jioni ashatoka katika iman. Mwangalie Saidina Umar ibn Khattab, ametoka nyumbani kwake na upanga aenda kumuua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akifika tu anabadilika, anamuuliza Rasulullah, awalasna ala alhaq? Ya Rasulullah, mbona tukubali sisi kufanya wanyonge? Hatuko kwenye haki sisi? Yote inathibitisha ya kwamba inna quluba bani adam baina usbi'aini min asabi'i arrahman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atengeze nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe thabat katika dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe thabat katika a'mal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe thabat katika taa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe hidayah, tuishi katika iman na tufe kwenye iman na tufufuliwe chini ya bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Inshallah, mpaka hapa mimi nitakoma. Ikiwa tumekosa sehemu yoyote ni upungufu wa kiubinadamu na uchache wa ilmu, na ikiwa tumepata ni tawfiq ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuomba samahani pia ikiwa labda tumerefusha. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.